Tanzania inaendelea na maombolezo ya kitaifa ya kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Benjamin Mkapa. Mwisho mwa juma kulifanyika ibada maalumu na kuanza shughuli za wananchi kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi huyo. Leo mwandishi wetu Idd Uwesu amefika katika uwanja wa Uhuru kunapofanyika shughuli hiyo ya kuaga, na hii hapa ni taarifa yake.
Ni siku ya nne ya maombolezo ya kitaifa ya kifo cha aliyewahi kuwa rais wa Tanzania wa awamu ya tatu, hayati Benjamin William Mkapa. Na hapa ni katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, eneo ambapo shughuli ya kuaga mwili kwa wananchi na viongozi mbalimbali inafanyika, ikiwa leo ni siku ya pili.
Aliweza kuja na wazo la kuanzisha mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Yaani mfuko ule ulikuwa usaidie watu wenye kipato cha chini ili wasipate madhara makubwa katika masuala haya ya kiuchumi ambayo ilikuwa yanatokana na masuala ya Benki ya Dunia na zile structural adjustment.
Aliweza kubadilika kulingana na hali halisi. Akiona hapa mambo hayaendi, basi alikuwa anaweza kunyumbuka na kubadilisha mipango yake kama ambavyo tumekuwa tunasikia mara kwa mara, mara mkukuta na kadhalika na kadhalika.
Aliweza kucontrol mfumuko wa bei kwa kiasi kikubwa, yani muda wote wa miaka 10. Nakumbuka kitu kama mchele tangu ameingia mpaka anatoka, no, sukari ilikuwa shilingi 600, yani anaingia mpaka anatoka, na alilizungumzia hilo katika hotuba zake wakati anastaafu.
Ninachokikumbuka zaidi ni ile kudhibiti mfumuko wa bei. Maana nakumbuka kama kipindi cha uongozi wake, mfano kama kibiriti ilikuwa shilingi 20, lakini alivyotoka yeye, hebu angalia mfumuko ulivyopanda.
Shughuli hii ya kuaga mwili wa hayati Benjamin William Mkapa inataraji kukamilika kesho kwa kufanyika ibada ya kitaifa ambayo pia itahudhuriwa na viongozi wa juu wa serikali pamoja na viongozi kutoka mataifa mengine. Na baadaye mwili wa hayati Mkapa utasafirishwa kuelekea kijijini Lupaso huko Masasi mkoani Mtwara kwa ajili ya maziko siku ya Jumatano. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idd Uwesu, Sauti ya Amerika.